Inasema ole wetu tusipoihubiri Injili. Wakati umekaribia na Yesu anarudi upesi. Tulimpokea Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kwa Mungu yuko ndani yetu. Watu wa Mungu, hatukupokea feeling, hukupokea hisia. Ulimpokea Mungu yumo ndani yenu. Biblia inasema kwa sababu Mungu alimtuma Roho wa mwanae ndani yetu. Lakini Yesu akasema kwa jina langu tutatoa pepo. Sasa huu ni ushahidi ya kwamba Yesu yu hai. Waibrania sura ile ya 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa pili, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kizungu kinasema they obtained good report. Walipata taarifa nzuri za maisha yao kwa sababu walikuwa wanaishi kwa kuwa na uhakika na yale waliokuwa wakiyatarajia kwamba Mungu atawatendea. Tena hata yale ambayo hawayaoni bado kwa macho yao, kwao yalikuwa yako bayana, na kwamba wanaamini. Biblia inasema huo ni ushahidi. Kama unaamini, huo ni ushahidi ya kwamba kile ambacho unaamini Mungu atakufanyia kimekuwa chako. Ni evidence ya kile ambacho hakijaonekana bado. Mstari wa tatu, kwa imani tofahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kiswahili rahisi zaidi tunasema hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vinavyoonekana. Imani, kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia. Kuamini kwamba kile ambacho Mungu amesema ndivyo kitakavyokuwa. Hakuna mashaka, hakuna wasiwasi, hakuna hofu, kwa sababu yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Ukiamini hivyo, Biblia inasema ni kwamba hicho kitu utakipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamini hivyo na ukawa na uhakika kwamba utakipata tu, nitakipata tu, kitatokea tu, kitakuwa changu tu, Bwana atatenda, ukawa na uhakika namna hiyo, Biblia inasema hakuna kitakachozuia kitu hicho kisiwe chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unawaangalia watoto wako machoni, kila mtoto unayemwona anaongea kwa uhakika kwamba atakuwa tajiri, ujue huyo ni tajiri. Hiyo ndio nakuhakikishia. Kila utakayemuona anaongea kwa uhakika kwamba anafika mbali, Biblia inasema hakuna kitu kinachoweza kumzuia asipate hicho anachokiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ni kuwa na hakika, na hilo neno hakika nyakati za Biblia, Kizungu kinasema ni substance of things hoped for. Ni substance. Hilo neno substance wakati ulikuwa linatumika pia kumaanisha hati miliki, title deed. Kwa hiyo imani ni hati miliki ya vitu unavyovitarajia. Haunacho hapa, lakini kwa sababu unaamini kitu hicho ni mali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano wengi wenu mna nyumba. Unapokwenda benki kuthibitisha kwamba una nyumba, hubebi kuta. Unapeleka hati miliki, si ndio? Kwamba muujiza huo ni wako. Ushahidi kwamba muujiza huo ni wako ni kwamba unaamini.
Kama huamini unaweza kuwa tajiri, usidhanie utakuja kuwa tajiri, hautakuja kuwa tajiri. Kama huamini kwamba unaweza kujenga, hautajenga. Kama huamini ni kwamba haiwezi kutokea. Lakini kama unaamini, hakuna kitakachokuzuia kupokea kitu hicho. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema vipofu wawili walikutana na Bwana Yesu njiani. Wakasema, Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Wawili. Yesu akawa anapita, sio yule Bartolomayo wa kule Yeriko. Hawa wawili wakasema, Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Biblia inasema Yesu akawapita, akaenda zake mpaka nyumbani kwake. Alipofika nyumbani, wale jamaa bado wako naye tu, wanamfuatilia. Akawauliza, je, muamini ya kwamba ninaweza kutenda jambo hili? Wakasema, ndiyo tunaamini. Kilichofanya watoke tangu huko sokoni wanamfuata mpaka nyumbani ni kitu gani? Ilikuwa ni imani. Walijua kabisa hii ndio fursa yetu ya kuona. Hii ndio nafasi yetu ya kuona. Yesu huyu ambaye tulisikia alimsaidia mwenzetu kule Yeriko, anaitwa Bartolomayo, ndiye huyu tumepata bahati, amepita mbele yetu. Tusipoteze hii nafasi, hii ni fursa yetu ya kuona na sisi. Sema amen. Tumesikia huyu Yesu alimsaidia mwenzetu alipokuwa kule karibu na hekalu, akakutana naye. Huyu Yesu akampaka tope, akamwambia akajiosha kwenye kisima cha Siloamu. Alipokwenda kujiosha, mwenzetu aliona huyu ndiye Yesu, tusipoteze muda, tumfuate. Wakamfuatilia mpaka nyumbani. Akauliza, je, mnaamini ya kwamba ninaweza kufanya jambo hili? Wakasema, ndiyo Bwana, tunaamini. Biblia inasema akawagusa kwenye macho yao, akawaambia, kwa kadiri ya imani yenu pokeeni. Biblia inasema wote wawili wakaona. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema imani huja kwa kusikia, Warumi 10 mstari wa 17. Imani huja kwa kusikia. Kilichofanya hawa wang'ang'ane namna hii, kuna mambo waliyasikia. Kuna vitu walisikia Yesu anafanya. Kuna mambo walisikia ametenda kwa wengine pia. Na hayo yakafanya wajenge imani. Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu muda wa miaka 12, Biblia inasema aliposikia habari zake akasema, ninajua nikigusa tu pindo la vazi lake nitapona. Kuna habari alizisikia. Pengine watu walitoka hekaluni wakamwambia mtu huyo Yesu alikuwepo hekaluni. Oh, ilikuwa ni ajabu jioni ya leo. Yule mwanamke pale hekaluni, huwa unamuona pale kwenye ile pembe fulani. Yule mwanamke amepindama, ana kibiongo mwa miaka mingi 18 yuko pale. Mama huyu pamoja na kibiongo chake hakuacha kwenda kusali. Yule mwanamke jioni hii aliguswa na Yesu kwenye kibiongo chake, akanyoka papo hapo. Akasema, really? Akasema, kweli yametendeka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamwambia alikuwepo mwingine mwenye safura, Yesu akamgusa akamponya. Alikuwepo mwingine mwenye mkono, Biblia inasema mkono wake ulikuwa umenyauka, ulikuwa umepoza. Yesu akamwambia, nyosha mkono wako, ukanyoka. Yule mama aliposikia habari za matendo makuu ya Yesu Kristo, yale ambayo anayatenda, akasema, oh, kama ni hivyo na mimi najua, ninajua nikigusa tu pindo la vazi lake nitapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninajua nikigusa tu pindo la vazi lake. Nilikuwa najiuliza aliyetoa wapi hayo maneno? Kwa nini alisema kugusa pindo? Kwa nini hakusema kugusa kitu kingine? Ukisoma ile story kimsingi haikuwa ni mara ya kwanza kwa watu kugusa pindo la Yesu. Watu walikuwa wamepata kumgusa Bwana Yesu mara nyingi pindo la vazi lake na wakapokea uponyaji. Na hata siku moja alikuwa ameenda sokoni, watu wakapata habari kwamba Yesu ameingia katika kijiji chao. Wakapeleka habari mitaani ya kwamba Yesu amekuja huku. Watu wakamwendea, yuko busy na wanafunzi wake wananunua chakula. Biblia inasema wakamsihi ngaa waguse pindo la vazi lake. Na Biblia inasema wote waliomgusa Waliponywa siku hiyo. Ninapenda kizungu kinavyosema, as many as touched him they were made whole. Wote waliomgusa, wote, there were so many, so many, walikuwa ni wengi mno, lakini kila aliyemgusa alipokea uponyaji. Bila shaka hizo habari zilimfikia yule mama, akasema kama ni hivyo, ni kweli nimetengwa, ni kweli mimi ni najisi, watu wakijua mimi ni najisi watanipiga mawe, watanifukuza, hawataniruhusu. Lakini kama kwa kugusa tu pindo la vazi lake unapokea uponyaji, na kwa habari hizi nilizozisikia, sina haja ya matangazo mengi, nitaenda kimya kimya, nitapenya, niguse pindo lake. Ninajua nikigusa tu pindo la vazi lake nitaponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema yule mama akaenda akajipenyeza katikati ya mkutano na akaligusa pindo la Bwana Yesu. Na alipogusa tu, Biblia inasema msiba wake ukakoma pale pale. Imani, ule uhakika huwa umesetiwa kwenye mazingira fulani. Yule mama akasema nikigusa pindo la vazi lake. Alikuwa anasubiri kugusa lile pindo la Bwana Yesu. Yairo alimwambia Bwana Yesu kwamba njoo uweke mkono wako juu ya mwanangu atapona. Yairo aliamini mkono wa Yesu ukienda juu ya mwanaye, mwanaye atapona. Na Yesu alikuwa anaziangalia imani za watu, anafuata mtu anavyoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana huu wa leo tutaweka mikono juu ya watu. Utakapoona mkono umekuja juu yako wa mtumishi wa Mungu, ujue tayari unapokea uponyaji. Haleluya. Saa ile mkono unawekwa juu yako, saa hiyo kunafanyika transmission ya uzima kuingia ndani yako. Afya inaingia ndani yako. Nguvu inayoharibu ugonjwa inaingia ndani yako. Na saa hiyo roho ya udhaifu inaondoka kutoka kwenye mwili wako, inaachia viungo vyako na mwili wako unapokea uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kanuni ya kupokea ni imani. Yeyote atakayeamini anapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, tunaweza tukajifunza mambo mengi. Njia 20 za kupokea uponyaji, misingi 40 ya kufunguliwa, kanuni 105 za jinsi ya kukamata muujiza wako. Kanuni ni moja tu, inaitwa imani. Kanuni ni moja tu, inaitwa imani. Na wakati mwingine ninakuwa ninahisi kwamba makanuni mengi yamewakoroga watu. Utashangaa wewe umeshika kanuni 203 za kupokea uponyaji, umekaa pale unasubiri uponyaji. Ameingia jamaa, hata harufu ya pombe haijaisha mdomoni. Amesikia ushuhuda umetolewa, akaisikia injili, akasema oh, kama ni hivyo, kama ni hivyo, nami naweza nikapokea uponyaji. Akapita mbele, akapokea uponyaji. Wewe kwenye zile kanuni, uko kwenye kanuni ya 30, unaendelea kufanyia kazi, unasema nikimaliza hii na hii na hii, najua nitapokea uponyaji. Mwenzako anakuja hajui kanuni yoyote, ameamini tu, simple faith, na anachukua muujiza wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa katika suala la uponyaji inakwenda namna hiyo, katika suala la uponyaji. Lakini kuna miujiza ambayo ni miujiza ambayo ni ya creation. Naomba unisikilize vizuri. Ninaingia kwenye sehemu ambayo inahitaji kusikiliza kwa makini ya ujumbe wangu. Kuna miujiza ya uumbaji. Unajua kuna kuumba vitu, unafahamu? Mungu wetu ni Mungu muumbaji, aliumba. Biblia inasema hata vitu hivi vinavyoonekana vilifanywa kwa vitu visivyoonekana. There was nothing.
Na Jehova alitamka vikatokea. Sasa naomba unisikilize, kuna kanuni ya kuumba miujiza. Kuna creation. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo kitabu cha Mwanzo. Nataka ujifunze jinsi gani imani yako inafanya kazi. Sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa 3. Uumbaji unaanza hapo. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Umesikia hilo tukio lilivyotokea? Mungu akasema na kuwe nuru. Biblia inasema kukawa nuru. Mungu akaiona nuru hiyo hapo. Halafu Mungu akaona ya kwamba nuru ni njema. Akaanza na kuipangia na mipango. Akasema kuwe na mchana na kuwe na usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hayo maneno unaweza usielewe vizuri. Angalia, rukia mstari wa 14. Mungu akasema na iwe mianga katikati ya anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku. Mimi nilidhani mwanzoni Mungu aliumba nuru kukawa na mchana na usiku. Lakini Mungu anarudia tena. Anasema na iwe mianga katikati ya anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku. Nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi na kuutawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Rudi kule juu ili uweze kunielewa vizuri. Mstari wa 11. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Hebu sema ikawa hivyo. Picha unayopata hapa ni nini? Kwamba Mungu aliposema nchi na itoe majani na mimea, Biblia inasema ikawa hivyo. Maana yake nini? Maana yake si ndio? Maana yake michikichi, michungwa yote hapo, misonobari, mikaratusi ikanyanyuka hapo hapo, pa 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 pa. Si ndio picha unayoipata? Lakini haikuwa hivyo. Haikutokea hivyo. Mstari wa 12, nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Akaona ni vyema. Lakini nimekwambia haikuwa hivyo. Hii wataalamu wanaita ni first creation, uumbaji wa kwanza. Uumbaji wa kwanza huwa unafanyika katika roho. Katika roho. Mungu alianza akatengeneza majua katika roho. Mungu akatengeneza miti katika roho na akaiona katika roho, akaona ni vyema katika roho.
Lakini mpaka hapo kulikuwa hakuna mti wowote. Lakini ukisoma Biblia yako unaona kama miti ilitokea. Njoo sura ya pili ili uelewe ninachokueleza. Mstari wa 4. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Mungu anasema bado, hakuna hata kamche bado. Lakini sura ya kwanza aliumba na akaviona vyote ni vyema, lakini kumbe kulikuwa bado. Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Bado. Ameumba vyote katika roho, amemaliza na akaona ni vyema, lakini kumbe bado. Sababu mvua bado, sababu mwanadamu hajaumbwa, hakuna mtu wa kuilima ardhi. Kwa hiyo bado hakuna kilichokuwepo mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue kanuni ya Mungu. Unapokuwa unaomba, uelewe uko kwenye first creation wakati wa maombi yako. Kuna mtu aliposti kitu kwenye group ya WhatsApp ya kanisa, nikasoma, niangalia ile video tena na tena, ikanikoroga kichwa. Kwa nini watoto wengi wa Mungu wanaonekana hawapigi hatua mbele? Sitaizungumzia hiyo video ya huyo mtu. Lakini swali lilobakia ndani yangu ni kwa nini watoto wengi wa Mungu wanaonekana hawapigi hatua mbele? Kwa nini? Kwa sababu wengi wanaishia kwenye first creation, kwenye uumbaji wa kwanza. Uumbaji wa kwanza kwa mwanadamu ni maombi yake. Biblia inasema kwamba kwa sababu hiyo yoyote myasemayo mkisali, aminini ya kwamba yametokea. Biblia inasema nayo yatakuwa yenu. Katika roho umemaliza kazi. Unaweza ukalitengeneza gari lako katika roho. Katika mwili hakujawa na gari, lakini katika roho lazima uliumbe, lazima ulitengeneze, ulimalize na uliangalie, ulione kwamba ni gari jema. Usianze kujitafutia mkweche kwenye maombi. Si ndio? Kwenye maombi yako tengeneza gari zuri. Sio unaanza kuombea mikweche kwamba Mungu nipe, hata kama lina miaka 30 nipe. No. Omba gari zuri kwenye maombi yako. Mungu wakati anaumba alisema aliviona vyote ni vyema. Miti mizuri, wanyama wazuri, mbegu nzuri, watu wazuri, aliwaona katika roho kwamba ni wazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikaja awamu ya pili, hiyo miche iliyotengenezwa katika roho itokee katika mwili.
Ni matumaini yetu kuwa umebarikiwa sana na mafundisho haya. Tunapenda kusikia kutoka kwako kama kipindi chetu kinakubariki. Mtumie message Dr. John Saidi au WhatsApp kwenye namba 0715939495. Unaweza pia kumwandikia kwenye Facebook John Bagenyeka at facebook.com.